Wah! My goodness. Mwanamke huyo ataniua. Wow. Huyu nataka nimpige shopping ambayo haijapigwa mwanamke yoyote katika dunia hii. Pige shopping ya sawasawa, sio mambo ya mchezo hapa. Na kwa vile nimeenda chukua vipeni vyangu vya utu uzimani. Huyu hata amini huyu. Watu wanataja tu ati oh, queen queen, itamfanya awe queen kweli. Oh yes. That is cool. Hapana. Hebu nimtumie angawa chochote hapa. 10,000 divide by 10. Tamtumia hizi 10 kwanza kama credit. Ndio wajue ana mwanamume kweli. Au daisy aambiwe. Aha. Basi. Hiyo bila shaka itakuwa imemfikia. Mwanamke huyu hajawahi kupata toto kweli. Ai, hata sijui nikikosana naye kama nitakuwa mzima, sitaamini hiyo kitu. Mpigia huyo. Mbona ashiki naye huyu?
Hello,
Hello. How are you?
niko poa.
How is your Ramadan? Wewe ukizungumza na mimi acha Mungu unasikia moyo wakatika mara mbili.
Haki ya Mungu nakwambia mzee Majidi nakupenda wewe. Asante sana jamani, asante sana, nimepata 10,000 zile nilizokuambia za abaya.
Umepata? Umepata?
Nimepata mpenzi, asante.
Ah, sasa mimi nimekupa tu hiyo kama credit, lakini kuna ingine nataka nitumane, sijui kama itaingia kwa simu. Sawa sawa?
Hiyo nyingine wanitumania lini jamani?
Anytime. Anytime you want.
Ndio maana nakupenda, haki ya Mungu nakwambia mzee, huwa nakupenda. Mimi nikikwambia jambo wanitekelezea, na mimi nakupenda, maana wewe ni mtu wa kusema na kutenda, haki ya Mungu.
Mimi ndio tabia yangu, mimi si mtu wa maneno. Wanaume wengine watu wa maneno, lakini mimi I do it. Eh? Halo.
Asante, nakwambia ni paraa, yaani ukiniacha wewe mimi najiua mimi.
Maye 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 maye.
Baba, baba, baba,
Wewe nakwambia huu wakati huu kunipata watu si.
I love you.
Eh?
I love you baby.
I love you too.
Mwah.
I love you too. And I can kill myself because of you.
baba,
Aki usijiue jamani.
Leo tutaongea.
Sawa, sawa basi utanipigia.
Sasa. Siwaona hapo nazungumza na simu. Eh?
I love you za nini na mama hayuko?
Ah.
Ha?
Hebu sikiza nikwambie.
Mama yuko shamba, na hiyo uliokuwa wazungumza sijakusikia ukimwambia mama I love you. Sijawahi kukusikia ukimwambia mama I love you.
Hebu sikiza. Ana mwanamke mzuri sana. Na maneno haya yawe yako na yawe yasisikie mahali kokote kama baba yako.
Mi siwezi, lazima nitamwambia mama.
Sasa utatafuta nyumba uende.
Na wewe utatoka hapa kwangu baba, usahau uko kwangu.
Sasa wewe wataka kufuruga maneno.
Baba ngoja, wasahau uko kwangu.
Ah, si mambo ya kusahau. Kwa nini wewe unataka kuharibu?
Basi utatoka pia wewe hapa. Nataka kuharibu kwa sababu mamangu bado yuko.
Huyu mwanamke mimi namtumia mapema. Nasikia? Wakati mimi nazungumza nataka usikie na wewe pia nitakupa.
Hebu nione hiyo simu. Hebu nipe nione hiyo message uliyotuma kwa huyo mwanamke.
Ngoja nitakuonyesha hapa. Nimemtumia mapeni huyu sasa hivi.
Wamtumia mtu mapeni vipi baba, ambapo ungekuwa ungenunua kanzu nyingine na koti lingine na kofia nyingine, sitatiwa nini?
Sweetheart.
Hebu lete.
Sio na.
Lete, lete, lete.
Ah, wewe ndio una wasiwasi tu mwanangu.
Ngoja niangalie hizo message zako za M-Pesa.
Mimi nipoteze pesa na wazimu. Mimi namba.
Baba, si wapoteza pesa tu kwa wanawake, watumiaji wanawake pesa surely.
Kazi ya mwanamume ni ipi?
Wewe kaa hapa, mimi nikikupa mapeni, pesa zako za uzeeni baba aliyokuziweka umpeleke mama. Wewe hebu ngoja.
Haina shida.
Hebu subiri.
Nimetuma kwa nani? Huyo msichana nampenda sana.
Ah. Baba, umechezwa.
Eh? Cheza nini?
Umechezwa, hujacheza.
Hebu acha mzaha wako hapa.
Wajua utuma kwa nani? Wewe mwanamke wako aitwa nani?
Nani?
Wewe mwanamke aitwa nani?
We shida nini? Sio?
Ah, waitwa nani baba? Wewe mwenyewe hujui kusoma bali kusema uelezwe ukajisoza. Sijui nilikufundisha nini kutuma pesa.
Yeye namjua, akizungumza sauti yake unasikia kabisa huyu ni mwanamke.
Wajua untuma kwa nani pesa baba?
Eh.
Ngoja mpige simu.
Mbona unataka kunitia wasiwasi wewe? Eh?
Ngoja ashiki lakini ngoja muite. Ngoja. Beka!
Beka?
Beka!
Naam.
Njoo. Njoo mara moja.
Beka.
Asubiri baba. Naomba ukae hapo kidogo tuna mazungumzo naye.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Aya, kama uamini baba ngoja usikize muziki.
Kuna ni shemegi?
Ah, hakuna kitu baba, ndio alikuwa na mazungumzo naye. Baba, ona simu ita wapi? Simu ita wapi?
Hii ndio umepiga kwa hii?
Ah ah, ngoja nipige tena. Ngoja nipige tena. Ah, sikiza. Sikiza muziki. Ah, baba msipigane, msipigane baba, baba, baba. Ah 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 ah.
Kwa nini unanitetea namna hiyo? Eh?
Hebu ngoja. Mzee Majidi, baba muache, utaua, utafungwa. Baba utafungwa. Ah, ngoja tutamwambia ndugu yake.
Pumbavu.
Baba utafungwa.
Pesa zangu 10,000. Kwa nini unafanya ya kipumbavu namna hiyo?
Mimi nakwambia lakini baba.
Eh? Wewe unanichezea mimi? Unaona mimi rika lako? Eh? Nimpa pesa nyingi huyu.
Hebu njoo hapa, rudi hapa. Rudi hapa. Kaa, keti hapo chini. Keti. Haya, zirudishe hizo pesa kwa babangu. Chukua hiyo simu yako, rudisha pesa pale.
Sio hizi tu.
Rudisha hizo pesa 10,000 ambazo kutumia saizi, hizo zingine baba mtajua na wenyewe.
Zikakatwa mfuliza hizo pesa.
Fuliza tena.
Zikakatwa mfuliza.
Fuliza tena. Beka, rudisha simu kwa simu ya babangu.
Kwani kuna wanaume nao wanaweza
Subiri baba.
Zikakatwa mfuliza tamuna chitu tamuna chitu
Umeakanyaga. Lete. Lete.
ati zimefanyika nini?
nikwambia tamuna chitu.
Ngoja baba, ngoja kufanya kazi rahisi. Ngoja.
Mbona wewe unafanya hivi lakini? Eh?
Aya, tia pin number haraka.
Mimi naona naongea na mwanamke bonge la demu.
Tia pin number.
Zikakatwa mfuliza.
Kumbe ni wewe gari ya gari yake.
Haya, baba sikiza message huko. Shika. Siku nyingine umcheze babangu wewe.
Kwa nini wewe? Kwenda, ondoka, ondoka hapa. Ondoka hata sitakukuona. Kwenda ndani huko. Pumbavu. Si salama hizo mapeni ya kwa hapa ni wewe ndio ulikuwa unanichezea akili hapa.
Lakini baba, kwa nini mimi kila siku huwa nakukataza mambo ya wanawake?
Ah.
Kama ungekuwa uliniita nilikufundisha nini lakini kutuma pesa?
Sisi waume mama, bila nyinyi hatuishi. Salamu alaikum.
Je, wewe ni mfanyi biashara? Je, upo na bidhaa au huduma unayohitaji ifikie wateja wengi zaidi? Jimbo Media tunakupatia fursa ya kutangaza biashara yako nasi, kwani tunatizamwa Afrika Mashariki na ulimwenguni kote. Wasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0724755133 au barua pepe jimbotv254@gmail.com.